Karibu katika channel hii ya Psychology TV. Leo tutakwenda kuangalia ishara nne kuwa wewe si mtu wa kawaida, iwe unajua au haujui. Ni ishara zipi hizo? Jiunge nasi kugundua kwa nini wewe si mtu wa kawaida, ni wa kitofauti. Subscribe hapo chini and let's go. Ishara ya kwanza, unapenda sana watoto au wanyama, na pia unapendwa sana na watoto wadogo na ni rahisi kukuzoea na kucheza na wewe. Ukiona ishara hii, ujue wewe si mtu wa kawaida, una nguvu ya ajabu ndani yako, kwani watoto wadogo wana uwezo wa kutambua hisia za kweli na upendo wa mtu, na hawataweza kumsogelea mtu ambaye wanahisi hawawezi kumwamini au sio kuaminika. Kwa mfano, labda nikuulize, hivi ushawahi kumwona mtoto mdogo akamsogelea mtu ambaye anavuta bangi au yuko rafu rafu haeleweki? Jibu ni hapana. Kwa nini hawamsogelei? Kwa sababu watoto wadogo wana uwezo wa kutambua mtu wa kumwamini na kucheza naye na mtu ambaye si wa kumwamini. Kwa hiyo kupenda sana watoto au kupendwa na watoto ni ishara kuwa wewe si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye una moyo wa huruma, upendo na uwezo wa kujenga uhusiano wa kweli na watu wengine. Watu wa aina hii huwa na athari kubwa katika jamii, wanaweza kuleta mabadiliko chanya kwa kizazi kijacho. Hivyo kama wewe unapenda sana watoto au wanyama na watoto wadogo wanakupenda wewe, basi jua kuwa wewe ni mtu wa kawaida. Ni nguvu za ajabu, hiyo unajua au haujui. Ishara ya pili kwamba wewe si mtu wa kawaida na nguvu za ajabu ndani yako ni kuwa watu wanapenda sana kuwa na wewe kila muda na wanafurahi na kujisikia amani wakiwa na wewe. Hii ni kwa sababu mtu ambaye watu wanapenda kukaa naye kwa sababu anahisi amani na furaha karibu naye ni mtu ambaye anajua kusikiliza, kuheshimu hisia za wengine, mtu ambaye ana huruma na anaweza kutia moyo watu wengine na pia kuwasaidia wengine katika nyakati ngumu. Mtu wa namna hii mara nyingi ataathiri watu wengine kwa njia chanya na kuwapa msaada na nguvu wanazohitaji. Kwa hiyo kama wewe una ishara hii ya pili, ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida. Na hii ni kutokana na uwezo wako wa kutoa faraja, kuwa muungwana kwa watu wanaokuzunguka na pia upendo unaoonyesha juu yao. Kama una ishara hii ya pili, naomba comment hapo chini. Ishara ya tatu kuwa wewe si mtu wa kawaida, una nguvu ndani yako, uwe unajua au haujui, ni kuwa kuna muda huwa unacheka hata kwa vitu ambavyo havichekeshi ili kuwatia moyo watu waliokuzunguka. Sasa kwa nini tunasema kwamba hii ni ishara ya kipekee? Wewe si mtu wa kawaida, kucheka kwa vitu ambavyo havichekeshi ili kuwatia watu moyo. Hii ni kwa sababu watu wa aina hii wanajua umuhimu wa furaha na utani katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo ukiwa unaweza kucheka hata kwa vitu ambavyo havichekeshi, hiyo ni ishara kuwa wewe ni wa kipekee. Watoto mara nyingi huwa wanavutiwa na watu wa aina hii ambao wanaweza kucheka nao na kufanya hali iwe ya kicheko. Watoto hupenda watu ambao wana uwezo wa kuwa na tabasamu katika nyuso zao, ambao wanaweza kuwapa moyo na kufanya hali ikawa ya kufurahisha. Kwa hiyo uwezo wa kucheka kwa vitu ambavyo havichekeshi ili kuwatia moyo watu ni ishara ya ukarimu, huruma na uwezo wa kujenga uhusiano wa karibu na watu. Ishara ya nne ambayo inaonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida na una nguvu ndani yako, unajua au haujui, ni kuwa muda mwingi ukipata shida hakuna wa kukusaidia na unamaliza tatizo lako mwenyewe, japo mara chache hutokea watu kukupa msaada. Na hii ni kwa sababu mtu ambaye anaweza kujitegemea na kutatua matatizo yake mwenyewe mara nyingi ana sifa kama vile uvumilivu, utulivu, uwezo wa kufikiri kiundani na hata ujasiri pia. Wanaweza kukabiliana na changamoto kwa njia ya kipekee na kutafuta suluhisho bora hata kama wanakabiliwa na shida bila ya msaada wa nje. Hivyo kama wewe una sifa hii ya nne, Basi usizichukulie poa, kwani watu wenye sifa ya aina hii wanaweza kuwa chanzo cha mafanikio na kustawi katika maisha yao. Je, wewe unayo sifa hii ya nne? Tuambie chini hapo kwenye comment. Je, wewe una sifa zote hizi nne? Tafadhali tuambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye bye.